Ulivyosema kwamba leo magazeti yote yanamzungumzia Dr. John Pombe Joseph Magufuli na kuapishwa kwake. Kama ulivyosema ni Magufuli Day. Isipokuwa gazeti la Mtanzania ndio ajabu kwamba ukiangalia wote wamezungumzia habari hii kwa vichwa vya habari kuhusiana na siku yenyewe.
Naam. Tofauti tofauti.
Kwenye Mtanzania hapa ni kwamba wao emphasis yao iko katika mambo mengine kabisa. Maalim Seif amwaga vielelezo kwa Kikwete. Basi naona labda tungeanza na hili hapa ambapo ni kama tunavyoona kwamba Maalim Seif amwaga vielelezo kwa JK. Tukiliangalia kwa undani zaidi tunakuta kwamba mbali na habari hiyo, habari nyingine iliyochukua habari kuu katika ukurasa huu ni TB Joshua kutana na Ukawa kwa Lowassa na Ukawa wasusia sherehe za kuapishwa Magufuli, mawaziri watakiwa kurudisha magari Ikulu. Labda tungeliweka pembeni kwanza tuangalie Magufuli.
Naam.
Historia mpya ndio kama tunavyoona katika ukurasa wa awali wa gazeti hili la Uhuru, ambapo ni pamoja na mahakama kusogezwa kwa wananchi. Hii ni kauli ya Waziri Mkuu Mizengo Pinda.
Waziri Mkuu Mizengo Pinda.
Hata hivyo, kuhusiana na historia mpya ni pamoja na hivi ndivyo Dr. Magufuli atakavyoapishwa. Ni kuna ile kama timeline ya matukio yatakayofanyika hivi leo katika sherehe hizo za uwanja wa Uhuru. Pia sherehe kuhudhuriwa na marais wanane ni tukio la aina yake, JK akabidhi mikoba. Vile vile katika ukurasa huo ni serikali wanasema kwamba Mkapa yu mzima wa afya. Nafikiri hapa Nurdin umepata fununu za yaliyokuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii na redio mbao kwa jumla
Ni kweli taarifa ambazo zilianza mwishoni mwa juma, lakini zilikuwa zikiendelea kukanushwa, na sasa serikali jana ikaamua itoe tamko rasmi kupitia Assah Mwambene ambaye ni msemaji wa serikali
tokea mwishoni mwa wiki maji wa serikali. Na vile vile katika ukurasa huo ni pamoja na JK ya Teta na Maalim Seif da na haikupewa umuhimu kama ilivyopewa katika gazeti hili la Mtanzania.
la Mtanzania.
Tukiingia katika ukurasa wa tatu ni kwamba CCM Tarime kwa fukuta na wafanyabiashara walaumiwa kwa kupandisha bei za bidhaa. Mvua ya ziathiri familia 362. Naona twende katika ukurasa wa mwisho ambapo ni habari za michezo, na habari kuu hapa ni Mastaa Simba out, na ukurasa wenyewe ndio kama unavyoonekana hapo, ikiwa ni pamoja na habari picha ambapo ni mchezaji wa Sevilla Koke kulia akimiliki mpira mbele ya mshambuliaji wa Manchester City. Tukiachana gazeti la Uhuru, hapa tuna gazeti la Habari Leo ambapo labda Nurdin ungelipitia kidogo.
Naam, kwa upande wa gazeti Habari Leo ni kuhusiana na Magufuli kuapishwa leo. Hiki ndio kichwa cha habari kikubwa kabisa kinachoongoza gazeti hili, kama nilivyokujuza tangu awali kwamba leo magazeti karibu yote yamepambwa na taarifa kuhusiana na kuapishwa kwa Dr. John Pombe Magufuli. Lakini habari picha anaonekana Rais Jakaya Mrisho Kikwete siku yake ya mwisho kazini, na pembeni yake imewekwa picha Dr. John Pombe Magufuli, ikiwa ni ishara kwamba sasa anakwenda kupokea hicho kijiti. Lakini Kikwete ateta saa nzima na Maalim Seif ni kuhusu uchaguzi mkuu wa Zanzibar, vyama vinne vya afiki kufutwa kwa uchaguzi wenyewe. Taarifa kwa urefu zaidi kuhusiana na Magufuli imeandikwa katika ukurasa wa 8, na kwa ufupi wake tu inaeleza kwamba Rais mteule Dr. John Magufuli anataraji kuapishwa rasmi leo kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika sherehe zitakazofanyika katika uwanja wa Uhuru uliopo jijini Dar es Salaam. Kwa mara nyingine Tanzania itakuwa inabadilisha uongozi wake wa juu kwa amani na utulivu tangu baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere aondoke madarakani kwa hiari yake mwaka 1985 baada ya kuiongoza nchi kwa miaka 23. Ukiacha taarifa hiyo ya Dr. John Pombe Magufuli, ukurasa wa michezo nao pia haujasahaulika. Prime Yanga bingwa, huyu ni coach wa timu ya Dar es Salaam Young African akisema kwamba kikosi chake kitaibuka na ubingwa. Coastal wajutia fujo mechi ya ligi ni Mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Mbeya City ambao ulishuhudia basi kwa namna moja ama nyingine mchezo ukishindwa kumalizia kutokana na fujo ambazo zilizuka. Kwenye picha hapo unaweza ukaona kwamba Wayne Rooney akikabiliana na beki wa CSKA Moscow George Shevikov wakati wa mchezo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Lakini habari nyingine, kocha Simba azidi kumkingia kifua Msenegali Ndo.
Naam, tukiendelea na uchambuzi wa magazeti, hapa tuna gazeti la Mwananchi ambapo habari kuu, kwa heri JK, karibu JPM. Ndio kama unavyoona ukurasa wenyewe hapa, na katika hiyo saa ndio inaonyesha kama ratiba ya taarifa au ya mipango ya siku ya leo wakati wa sherehe za kuapishwa kwa JPM. Vile vile katika ukurasa wa tatu ndani ya gazeti hili la Mwananchi, mawaziri wa JK watakiwa kurudisha magari Ikulu. Habari nyingine zilizopo katika ukurasa huo ni pamoja na wabunge walia au walilia ahadi za Dr. Magufuli, JK yakutana na Maalim Seif, mtihani kidato cha 4 pale pale, na ACT Wazalendo yapata mgombea. Kwa muktasari tu ni kwamba katika mambo 10 ambayo yatafanyika kati ya yale 28 kwa siku ya leo ni pamoja na kupokea wageni, maandamano, makamu wa rais kuwasili, rais mteule Dr. John Magufuli kuwasili vile vile na kuelekea katika jukwaa, rais wa Zanzibar pia kuwasili, JK, Rais Jakaya Kikwete kuingia uwanjani kupokea salamu ya heshima na mizinga. Vile vile kutakuwa na ukaguzi wa gwaride kwa rais anayeondoka. Pia gwaride kutakuwa na gwaride mbili kwa siku ya leo kwa rais anayeondoka na vile vile rais ambaye anaingia madarakani. Vile vile tutaweza kuiona bendera mpya ya rais mpya, maanake kila rais anapokuja ni mojawapo ya kawaida kwamba aje na bendera yake. Na hiyo bendera inapopandishwa sehemu yoyote ile nchini, ina maana kwamba rais yupo pale.
Naam, itakuwa ni tukio la kushusha bendera ambayo ya kwanza kuonyesha kwamba rais hayupo, lakini itapandishwa baada ya rais mpya kuapishwa.
La kushusha bendera ya zamani na mpya kuapishwa. Alafu kitu cha ajabu ni kwamba Rais Kikwete itabidi atoke uwanjani kama rais mstaafu, na halafu ataingia kama rais mstaafu akae katika jukwaa la wageni, ambapo sasa hapo ndio itakuwa JPM tayari ameshachukua nafasi yake kama rais.
Naam.